Mungu wangu, ina maana Baba Karobo amekufa? Yaani main actor pamoja na main actress wote hali zao ni mbaya. Baba Karobo is dead and Karobo na yeye kumbukumbu zimepotea, yupo hospitali, haelewi yupi mama na yupi baba. Sasa hii series tutabaki na nani jamani? Haya, Rahasa amemuua Kizito, tayari ana kesi ya kuto kujitambua ni kipi ambacho amekifanya. Lakini nipo na swali la msingi sana. Kwanza naombeni tumpatie pole Mdoli kwa sababu ameondokewa na mtu wake wa karibu anayempenda. Hii inauma sana. Atampata wapi Baba Karobo mwingine kama huyu atakayemjali na kumpenda? Ila Baba Karobo uwezekano wa kufa ni mdogo sana. Changamoto inakuja hapa. Nadhani kati ya hawa watu wawili tunapaswa mmoja kati yao tumpatie hukumu na mashtaka ya kuwa yeye ndiye msababishaji wa kifo cha Baba Karobo. Wa kwanza ni Sonia. Yeye amekubali kwenda kwa mganga na ameruhusu Baba Karobo aweze kupoteza maisha ili aweze kuwa na mchepuko wake waweze kuoana, si ndio? Sawa. Kipindi dongoso limemfikia Baba Karobo ndicho kipindi ambacho Mdoli anakutana na nani? Na Kichupa au Kisoda. Na Kisoda anamwambia Mdoli, kimbia nyumbani haraka iwezekanavyo, kwa sababu Karobo ni mzima, haina shida, ila nenda kawai uhai au kaiwai nafsi ya Baba Karobo. Ila hilo sio lengo baya wala sio ushauri mbaya. Tatizo linakuja pale ambapo kwa nini Kichupa au Kisoda alishindwa kumwambia Mdoli akifika pale nyumbani afanye kitu gani? Ona sasa, mtoto wa kike yuko mmoja, angewezaje kumsaidia Baba Karobo ingawa anampenda kwa dhati? Hii ni ngumu sana. Yaani mtu ambaye unampenda, kuna situation akipata shida kama hii, unashindwa hata namna ya kuwaza hatua A ni ipi na hatua B ni ipi. Kibaya zaidi, jirani aliyepita anamwambia Mdoli kwamba huyu tunayemwangalia hapa uliyesema ni mtazame tayari ameshakata roho muda mrefu. Hii jamani ni ngumu sana, haimezeki. Najua ili Baba Karobo apone kimebaki ni kitu kidogo sana. Usijali, tunakwenda kuichambua vizuri ili kuweza kuifocus next episode. I'm Timothy, karibu Kibox Media. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Baada ya kusema hayo, take a break, halafu tuichambue hii episode kuya focus matukio yajayo. Binafsi nimewaza hivi, ili Baba Karobo aweze kupona, ambacho kinahitajika kwa sasa ni Sonia kuweza kusahau bahati mbaya ile dawa ambayo amepewa na mganga, halafu mpenzi wake ama mme wake mtarajiwa akaiona. Maana yake akiona hiyo dawa itakuwa ni rahisi kwa Baba Karobo kuweza kupona. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Wakati huo tukisalia kwenye hii concept, kumbuka previous kwenye uchambuzi nilikwambia ukimtazama Hansi alikuwa na moyo wa kuweza kujirudi kwa Sonia na ilionekana kumpenda zaidi. Kwa sasa ameshakubali kuweza kufunga naye ndoa na hivi karibuni kila kitu kinakuwa sawa, lakini hakiwezi kuwa sawa kwa sababu Baba Karobo ndiye main actor na main actor hawezi kupoteza maisha kirahisi, labda afuke aje kuwa mzimu. Ila nina imani na nina hakika katika kufikiri kwangu na wewe, lazima tujipatie uhakika kwamba dawa ambayo Sonia ameipata ndio dawa ambayo ikionekana na Hansi lazima Baba Karobo atasimama katika usingizi mzito ambao ameulala. Sijui kama unanielewa hapo. Yes. Haya, tukiachana na hiyo concept, tuje kwenye hii concept ya Rahasa. By the way, Rahasa kwa kitu ambacho amekifanya, nafikiri amefanya pasipo kujua. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni kwenye maisha ya kawaida, mtu kama huyu tunamuingiza kwenye kesi ya kutokukusudia, yani ameua lakini kwa kutokukusudia. Labda kama Kizito amepigwa pale na amezimia, hajaweza kufa. Hii inaweza kuwa ni funzo kwa Kizito, kama atazinduka hataweza tena kumfuatilia nani? Remi. Sasa mchakato upo hivi. Remi alikimbia akaenda nyumbani, na hapa nyumbani nimepata mashaka. Mama yuko wapi? Mbona inaonekana Patronize yuko peke yake na nyumba ilikuwa na uchafu? Maana yake mama hayupo, amesafiri, ameenda wapi hatujui, tutafahamu mbele ya safari. Lakini kama Remi akaamua kumkumbuka Rahasa, akaenda nyumbani na akaambiwa Kizito nimempiga amekufa, basi hakika Uoga mzito utamkamata na imani ya kuolewa na Rahasa itakuwa ni ngumu, kwa sababu ana hofu kwamba ataolewa na mtu ambaye ni muuaji. Na kama ikatokea Kizito akapona katika umauti ambao ulitaka kumkuta, akaja kumwambia Remi kwamba mume wako alinipiga na chupa ya bia, ni kwa sababu alikuwa amelewa sana, kwa hiyo naogopa tusije tukafumwa siku nyingine akaja akatufanya kuwa kitoweo, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo itakuwa ni funzo, lakini lazima tuangalie side B kwa sababu inawezekana kuna scenes zinakuja kututhibitishia kwamba Rahasa atafungwa kwa kile ambacho kimehappen kwa upande wake, bila kusahau Mdoli na yeye labda kama ikatokea dawa ile ikaonekana kwa Hansi ambapo Sonia kaishika, halafu Baba Karobo akazinduka, ikawa rahisi kuikwepa kesi. Lakini sidhani kama Kichupa au Kisoda aliamua kumtuma Mdoli pasipo kujua kwamba hajamwambia, yani hajamwambia kwamba kafanya ABC, lakini mpaka anampatia maagizo aende pasipo kumwambia, lazima kuna kusudi. So nafikiri katika haya mabishano ambayo wapo nayo hapa kati ya Mdoli na huyu jirani, Kichupa au Kisoda anaweza kutokea na kumweleza ama kuwaeleza namna ya kuweza kumsaidia Baba Karobo. Sawa, eh? Kwa sababu ni dawa ya kichawi ambapo inawezekana mtu ukimtazama kawaida anaonekana amekufa kwa uchunguzi wa tunaita first verification of a dead person. Kwa hiyo wamefanya vile, labda wamemchunguza puani, si ndio, kuangalia je, amekufa au hajafa. Jirani ametoa taarifa kwamba Baba Karobo amekufa, lakini kwenye uchawi inawezekana huyu mtu ni mzima kabisa, ila dawa tu ile ikipatikana kila kitu kinakuwa sawa. Sasa ni jitihada gani zitafanyika mpaka Baba Karobo kupona? Hatujui, tungoje yajayo kwenye next episode. Lakini katika yote, kitu ambacho Fashion amefanyiwa na Kizibo sijapenda kwa kweli. Yaani inafika wakati nawaza kwamba labda maamuzi ya Fashion atakayochukua ni kwenda kwa Nasra na kumwambia uhalisia, halafu mapenzi yao yakadumu, kwa sababu huyu mwanamke sidhani kama anafaa kuwa na Fashion kwa hiki ambacho anakifanya. Lazima atazame upande wa pili wa kuweza kutafuta furaha iliyopo. Sijajua yule Mr. Msanii anakuja na propaganda gani ili kuweza kumnasa Kizibo na kumziba kama jinsi ambavyo yeye alikuwa anahitaji kumziba. Licha ya hayo yote, nimependa jinsi ambavyo series imeanza kukoleza moto. Kuna namna tunapata feelings kutoka moyoni kwa watu ambao wanapitia haya mateso zao, wamekuwa wakiwanyanyasa kina Baba Karobo kama hivi, alafu watu ambao wanakuja kumpatia msaada Baba Karobo ni watu wa nje kabisa. Sijajua huyo ambaye jirani aliyemwambia Mdoli kwamba Baba Karobo amekufa ni nani, ila mbele zaidi tutafahamu ni nani na kusudi lake kubwa ni lipi. Hongera Mdoli kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Mungu akusaidie kipaji chako kifike mbali zaidi, as tunaona nafsi ambayo imefunguka kuweza kumsaidia mtu ambaye angeweza kusaidiwa na mke wake, halafu maisha mazuri yakaja hapo mbele. Japokuwa tunakuomba ukaze moyo umsaidie Baba Karobo, hizi changamoto zina mwisho wake. Tunatamani muoane, muwe mke na mume kwenye movie, ili watu wajifunze namna ya kukubaliana ama namna ya kumtafuta mtu aliye sahihi kwenye mahusiano. Mimi kwa leo Timothy sina la ziada, uchambuzi wangu nimeufikia hapo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Hakikisha kwamba unaandika comment yako ambayo inahusiana na kile ambacho nimekujuza, majonzi, furaha, masononeko, tuambie hapo na feel vipi. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.